Sasa hivi nimemkuta ndugu yangu pale, kijana mmoja anaweka viatu, zile raba hazichukui dakika 2. Nikaambia ondoa viatu, kimoja anaweka huku huku, nikaambia masahaba hawapo, washakufa. Na unaiba ile raba, anakuanzisha upya tena. Hivi mpaka mtu unakwenda kuiba koki ya msikitini, chooni. Ibilisi hajawahi kuiba chooni, wewe unaiba chooni. Ina maana wewe ni mwizi konki. Ibilisi hawezi kuingia kwako. Ina maana unamshinda Ibilisi kwa division 1.2. Sasa madhambi, Allah akasema bil ba'sa, nikawaangamiza. Kwa nini? Ugumu wa maisha. Imam Ibn Kathir akasema bil faqri wa dhiqi al-aish, ufakiri na ugumu wa maisha, na ndicho kilichopo sasa hivi. Biashara haziendi, ugumu wa maisha, kazi ni ngumu ndani ya bongo. Watu wote akili zao wote wanawalaumu viongozi wa serikali. Acheni nyinyi roho mbaya, wanalishwa na watu. Hivi kwa nini mtu anakulisha mavi na unatoa mavi? Kwa nini? Kwa nini unatumika katika mitandao? Unakuwa bwege tu.